Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namna ambavyo tumekuza watoto wetu imewaharibu kabisa, imeharibu kabisa ufahamu wao, na ndio maana wamekuwa watoto wetu tunazidi kurithishana umaskini. Babu anamrithisha mwenzake, mwenzake hivyo hivyo, mwenzake, vizazi na vizazi, kwa sababu hatujawahi kuambiana kuhusu kwamba fedha inapatikana, fedha ukiitega inapatikana. Tunaambiwa tu maisha ni magumu, pesa ni ngumu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Naeleweka mtoto wa Mungu? Haleluya, haleluya. Unaweza ukawatengenezea watoto wako leo mazingira ambayo hata kama asipopata kazi baada ya kumaliza masomo, au unaweza kupambana au unaweza wa kufanya biashara. Mabinti wengi sana ambao tumemaliza nao huko vyuoni huko, akimaliza chuo akaona hajapata kazi mwaka wa kwanza, anaanza kujiuza. Afanyeje sasa? Kwa sababu mzazi amemwambia mwanangu, soma upate kazi usaidie, na kazi imekosekana, atafanyaje? Inabidi ajiuze. Hajafundishwa kupambana, hajafundishwa kufanya kazi, kujitegemea. Haleluya. Na nisikize, hakuna shule ambayo itakufundisha yanayokuambia. Haya nakwambia, huyakuti shuleni. Hauyakuti shuleni haya. Haleluya. Hauyakuti shuleni. Mimi kuna mambo ambayo nimejifunza, nimefundishwa baada ya kumaliza chuo. Yaani kuna mambo na muda ambao nasema kwamba mambo ambayo nimefundishwa shuleni tangu nimeanza shule mpaka namaliza chuo, na mambo ambayo nimejifunza baada ya kutoka chuo nje na nini na chuo. Niliyojifunza nje na chuo ndio yanayonisaidia kuishi kuliko niliyojifunza shuleni. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kama naeleweka vizuri, simaanishi msipende shule. Someni shule, somesheni watoto. Pia mwambie kwamba kuna matokeo haya mawili. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sababu nyingine ya umaskini kwa Kristo, Wakristo wanaogopa kupoteza. Wanaogopa kupoteza. Andika tu hapo, nitakuelezea vizuri kupoteza nini au kupoteza pesa. Wanaogopa kupoteza pesa. Na hapa nitawagusa wengi sana walioko ndani. Haleluya. Wakristo wengi wanaogopa kupoteza pesa. Naomba nisikize kwa makini ili nimalizie tukaombe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba niangalie hapa sasa. Niangalie hapa kamalizie. Wakristo wengi kinachozidi kutufelisha ni kwa sababu tunaogopa kupoteza. Sikia hii sentensi. Hakuna mtu aliyefanikiwa aliyewahi kuwa tajiri ambaye hajawahi kufilisika. Yaani hii iweke tu akilini mwako. Bilionea au tajiri wa Tanzania leo mkubwa, ukimuuliza amepoteza pesa ngapi, hazihesabiki.